Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Siku ya leo nimekuja na mwendelezo wa mafundisho yetu ya tafasiri za ndoto na maana zake. Ninaomba fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hichi cha tafasiri za ndoto na maana zake, ili uweze kuelewa ni jambo gani ambalo linakuhusu katika ndoto. Na moja ya ndoto ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi na kuwatesa watu wengi sana, na hiyo ndoto imekuwa ikiwapa mafumbo watu wengi sana, tunasema kwamba ni pale ambapo mwotaji akaota ndoto akaona kwamba amelala, alafu akaona kwamba amepoteza gari, pengine ni Lenji au ni Prado, ya gari aina yoyote ile, alafu ni gari la thamani kwenye hiyo ndoto, na unajua kabisa kwamba hili gari lilikuwa ni la kwangu kwenye hiyo ndoto, alafu unaona kwa namna ya ajabu hilo gari limepotea. Sasa kinabii, mtu yoyote anapokuwa anaota ndoto ameibiwa gari au amepoteza gari, sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unaiona au pale ambapo unakuwa umeiota ndoto ya gari, tunasema kwamba tafsiri yake ni kwamba mtu anapoota hiyo ndoto, manake hatima yake mtu huyo inakuwa imeibiwa, au hatima ya mtu huyo mwotaji wa hiyo ndoto aliyeiota, manake ni kwamba hatima yake inakuwa imechukuliwa na wanyang'anyi wa kiroho. Manake napoongelea habari wanyang'anyi wa kiroho, ninaongelea wachawi, ninaongelea waganga, ninaongelea washirikina, ninaongelea roho za kimizimu ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo mwotaji wa ndoto, pale ambapo ukaota ndoto ya namna hii, usipuuze. Pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii usidharau. Kumekuwa kuna shida kubwa sana leo. Yaani tunasema watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto alafu wakidharau. Mtu unakuta anaota ndoto alafu anapuuza. Mtu anaota ndoto alafu anaona bana, hii ni ndoto tu ya kawaida, au bana nitaifanyiaga kazi kwa wakati mwingine. Sasa kila ndoto ambayo unaiota katika maisha yako inakuwa imebeba maana kubwa sana. Kila ndoto ambayo unaiota katika maisha yako inakuwa imebeba tafasiri kubwa sana, na uhitaji kupuuza ndoto ya namna hii. Manake ukiota ndoto ukiona gari limepotea, gari limeibiwa, manake ni kwamba kilichoibiwa ni ile hatima yako, kilichoibiwa ni yale mafanikio yako, kilichoibiwa ni ile nguvu yako ya kupata. Kupata nini? Kupata baraka. Kupata nini? Kupata mafanikio. Kupata nini? Kupata utajiri. Kupata nini? Kupata utukufu wa Mungu ulio mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umeibiwa gari, usipuuze hiyo ndoto, na haraka sana unahitaji kuingia kwenye maombi. Udili na maombi, urejeshe hatima yako juu ya hiyo ndoto, urejeshe baraka zako zilizoibiwa kupitia ndoto hiyo ambayo muotaji anakuwa ameota. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona unaendesha gari na liko tunasema ukiota ndoto ukiona unaendesha gari na likafeli breki, Au unakuta mtu anaota ndoto anaendesha gari alafu breki zimeharibika. Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo ukaona kwenye usingizi wako ukaona kwamba unaendesha gari alafu hilo gari breki zimekatika, breki zimeharibika, Ukiota ndoto ya namna hiyo tunasema kwamba haina maana nzuri. Sasa mwotaji wa ndoto, ukiota ndoto ukiona unaendesha gari alafu likafeli breki, tunasema ni ishara ya kizuizi katika mambo yako ambayo unayafanya. Inaweza ikawa tunasema kwamba ni kizuizi, kuna adui anazuia hiyo ndoa yako, anazuia huduma yako, anazuia mafanikio yako. Ukiota ndoto ukiona unaendesha gari alafu likawa limefeli breki, hilo gari halina breki, maana yake ni hatari. Kwa hiyo unahitaji usimame sana kwenye maombi juu ya ndoa yako, juu ya huduma yako, juu ya kazi yako, manake kuna kitu ambacho hakipo sawa. Adui anakuwepo amekuchezea mchezo mbaya juu ya hiyo ndoa au juu ya hayo maisha. Nadhani wote tunaelewa kwamba usafiri wowote ambao hauna breki manake ni kwamba hauwezi ukajizuia, manake control imekosekana hapo juu ya hiyo ndoa, control imekosekana hapo juu ya hiyo huduma, mwotaji wa ndoto anapokuwa anaota ndoto. Lakini pia ishara nyingine nasema kwamba ni ishara tunasema kwamba fanya matengenezo pia kabla mambo hayajaharibika. Ukiota ndoto ukiona gari lako limefeli breki, maanake hapo unahitaji kufanya matengenezo juu ya ndoa yako, Unahitaji kufanya matengenezo juu ya kazi yako, juu ya huduma, kama ni pasta, juu ya huduma yako unahitaji kufanya matengenezo, kwa sababu ukiota ndoto ya namna hiyo, manake ni Mungu anakupa taarifa, ni Mungu anakujuza kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kinaendelea upande wako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo usipuuze, usione ni ndoto ya kawaida, jua kabisa ni Mungu anasema na wewe kwa habari inayohusu maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umepata ajali, mwotaji wa ndoto akaota ndoto alikopo safari amepata ajali. Sasa ishara ya namna hiyo kinabii, ukiota ndoto ukiona umepata ajali inakuwa ina maana pia, hauhitaji kuipuuza, hauhitaji kuidharau, hauhitaji kuona kwamba ni ndoto ya kawaida. Sasa ukiota ndoto ukiona umepata ajali, tunasema kwamba jua kabisa kuna ajali mbele yako, inaweza ikawa inazungumzia ajali ya kiroho au ajali ya kimwili. Kwa hiyo hizi ndoto ya namna hii unahitaji ushughulikie pande zote mbili, kiroho na kimwili. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona umepata ajali, manake hapo unahitaji kuingia kwenye maombi, kukataa roho za mauti, kukataa roho za ulemavu. Kama adui amepanga wewe mlemavu wa afya, wa mikono, wa miguu, wa hali yoyote ile, lakini jua kabisa ni ajali ya usafiri wa aina yoyote, pengine ni pikipiki, pengine ni gari, pengine ni bajaji, usafiri wa aina yoyote. Kataa roho za ajali zinazokufuatilia. Lakini pia ajali ya kiroho tunasema kwamba ishara ya namna hiyo manake ni anguko. Ni anguko la kiroho la muotaji wa hiyo ndoto ambayo anakuwa ameota. Manake ni kwamba kuna anguko la ghafla ambalo adui amemwekea mtego ili aanguke. Kile kitu chake cha thamani alichonacho adui anataka akiangushe. Angushe nini? Pengine angushe huduma, pengine angushe mahusiano, pengine angushe biashara, pengine angushe ndoa, pengine angushe baraka, yani vitu vya aina yoyote. Pale ambapo unakuwa unaota ndoto ukaona kwamba gari lako limepata ajali, maanake ni kwamba unahitaji kuingia kwenye maombi ya kutangaza, ya tunasema kutangaza kupinga roho ya mauti, kutangaza kukataa roho mauti, kwa sababu hiyo mauti inakuwa imetumwa kwako kuleta maafa, inakuwa imetumwa kwako kuleta madhara, inakuwa imetumwa kwako kuleta matatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana muotaji wa ndoto akashughulikia ndoto hiyo haraka sana, kwa sababu adui anakuwa amepanga kuleta anguko katika maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo usiipuuze wala usiidharau. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona umenunua gari jipya kwenye usingizi wako, yani umelala alafu unaona umenunua gari jipya aina ya Range au aina ya Tesla au aina ya Prado, aina ya Noah, yani gari jipya ambalo ni la thamani, linapendeza, linavutia, kila mtu ambaye analiona anakupa pongezi kwamba hongera sana. Nani kwenye ndoto unashangaa kwamba umenunua gari jipya, alafu pia unaona kwenye hiyo ndoto na funguo zake kabisa za hiyo gari, au ukaona kabisa unaendesha kwenye hiyo ndoto. Sasa muotaji wa ndoto anapokuwa anaota na amepata gari jipya, manake hapo ni kwamba Mungu anamuonyesha mtu huyo kwamba kuna baraka ambazo ziko mbele yake na muda sio mrefu ataenda kuzipokea. Manake muotaji wa ndoto hiyo anajuzwa kwamba kuna mafanikio ambayo yapo mbele yake na atakapoendelea kunyenyekea zaidi atayapata punde si punde au muda si mrefu. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umenunua gari jipya, ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kupata mafanikio, ni alama ya kupata ustawi, ni alama ya kupata kile kitu ambacho unakitaka. Sasa ndoto ya namna hii inaweza ikawa ina maana mbili kwa muotaji. Maana ya kwanza ni hiyo ambayo nimeisema, inaashiria baraka, lakini maana ya pili inaweza ikawa inaashiria kama mtu huyo muotaji wa ndoto alikuwa na kiu tangu muda wa kununua gari, alafu akaota ndoto amepata gari, maana yake ni kwamba anajuzwa kwamba muda sio mrefu hilo gari ambalo amekwepo na kiu nalo na haja nalo, maana yake atalipata. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba umenunua gari alafu ndani yako ulikuwa kweli unawiwa sana kununua gari, ulikuwa unawiwa sana upate gari, maanake hapo Mungu anakuonyesha kwamba gari ambalo unalitaka utalipata, gari ambalo unalihitaji utalipata. Endelea tu kunyenyekea na Mungu atakufanikisha zaidi. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo ipo katika majibu hayo mawili.
Kwa ukiota ndoto hiyo, maanake ni kwamba ni baraka, lakini pia kama ulikuwa unataka gari kweli, maanake unajuzwa muda sio mrefu utalipata. Na hata kama leo huna fedha, Mungu atafanya njia mahali ambapo hapana njia, utakuta tu hilo gari umelimiliki kwa namna ya aina yoyote ile. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto gari limeharibiwa, au tunasema ukiota ndoto ukiona gari limeibiwa matairi, eh? Ukiota ndoto ya namna hiyo, mwotaji wa ndoto unakuta umelala, alafu ukaona kwenye usingizi wako gari ambalo unaliendesha, gari ambalo ni la kwako, ukaona kwamba matairi yamechomolewa na wezi, matairi yamechomolewa na vibaka. Sasa kiroho, ukiota ndoto ukiona gari limeibiwa, matairi yameibiwa, walioiba matairi ni wachawi, walioiba hayo matairi ni mizimu, walioiba hayo matairi ni waganga, walioiba hayo matairi ni mapepo, majini makata, majini subiani, majini maimuna, mizuka, majini ya baharini. Sasa ndoto ya namna hii, ukiota ndoto ukiona kwamba umeibiwa gari, maanake hapo ni kwamba hilo gari ambalo limeibiwa matairi, tafsiri yake ni kwamba unanyang'anywa mwendelezo wa hatua zako. Manake ni sawasawa na mtu ambaye anakuwa amekatwa mikono, amekatwa miguu. Sasa ukikatwa miguu manake huwezi kutembea. Sasa kiroho ukiona gari lako ambalo ni la kwako alafu limechomolewa matairi, manake hapo unaonyeshwa kwamba adui amezimisha mwendo wako, amezimisha hatua zako, amezimisha ile spidi ambayo ulikuwa unaenda nayo ya wewe kupata mafanikio. Manake tangu hapo utajikuta maisha hayaendi. Tangu hapo utajikuta maisha yameganda pale pale, miaka itazidi kwenda, siku zitazidi kwenda, masaa yatazidi kwenda, lakini utakuta hakuna kinachobadilika katika maisha yako. Zaidi sana utajikuta umeganda pale pale. Asilimia kubwa hii ndoto haihusu kurudi nyuma, lakini inahusu mtu kuganda pale pale, inahusu mtu kubaki pale pale. Kwa ukiota ndoto ukiona kwamba katika usingizi wako gari lako limechomolewa matairi, haraka sana ingia kwenye maombi kukataa roho ambazo zinakukwamisha. Haraka sana ingia kwenye maombi kukataa roho ambazo zinakufanya usiendelee mbele, kukataa roho ambazo zinakufanya usipige hatua. Ni muhimu sana ukazishughulikia hizo roho katika maombi yako, ili Mungu aweze kukupa baraka zake na neema yake katika maisha yako. Kwa ishara za namna hiyo, mpendwa mfuatiliaji wangu, unapokuwa unaziona usipuuze wala usidharau. Lakini nikuombe jambo la muhimu sana, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hiyo alama ya subscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini pia kuna magrupu ambayo tumefungua kule WhatsApp ya tafasiri za ndoto na maana zake. Itakuwa ni baraka sana utakapojiunga pamoja nasi na Mungu atakubariki zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyokuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.